Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na watumiaji wa vyombo vya moto wa soko la Kariakoo mtaa wa Likoma wameomba wanaoweka nguzo kwa ajili ya mtandao waweke iliyo imara ili kupunguza usumbufu wa nguzo hizo kuanguka mara kwa mara, hali inayosababisha usumbufu kwenye biashara zao. Wakiongea na EATV wanasema tatizo la nguzo kuanguka limekuwa kama kawaida na linawasababishia usumbufu mkubwa.
Uzuri. Na pia usumbufu kama hivyo, watu wanapita, nyaya zimekuwa pale, wakati mwingine ni hatari kwa sababu labda madereva daladala au pikipiki, bodaboda wanaweza wakasababisha accident kwa ajili ya hizo nyaya.
Hizi nyaya ni za umeme, ni nguzo. Ukiangalia nguzo hapo imeinama, kwa hiyo imeinamia barabarani. Kwa magari hayapiti kwa uhuru, watu wenyewe pia hawapiti kwa uhuru. Kwa hiyo TANESCO walishapigiwa simu, walisema watakuja kurekebisha swala hili.
Ya, usumbufu ni mkubwa kwa sababu ukiangalia adha ya usafiri imekuwa tabu, watu wanapita kwa magari tupu ambayo inabidi tuletee mizigo, hayawezi kupita kwa sababu nguzo zimeshalala hivyo. Pia si salama kwa hata kwa watumiaji wa barabara hii, sababu the way zilivyokaa hapo ni hatarishi sana na inatupa wakati mgumu sana.
Tuendelee na Kurasa. Kamanda wa polisi mkoani Njombe John Imori ameonyesha kushangazwa na kitendo cha mfanyabiashara wa miamala ya fedha aliyefanyiwa jaribio la kuuawa na bastola kwa zaidi ya mara tatu njiani bila kuripoti polisi ili taratibu za kumsaka muhusika zifanyike. Katika kikao na wafanyabiashara wa fedha mjini Njombe, amesema jeshi limejipanga vyema kudhibiti magenge ya uhalifu na majambazi ambao wametekeleza matukio 6 yanayowalenga wafanyabiashara hao na kisha kumtaka kila mfanyabiashara kutoa taarifa kwa wakati katika vyombo vya dola pindi wanapokutana na vitendo hivyo.
Yuko kwenye baskeli anaendesha, mtu akamrushia risasi. Tena akasema wewe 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 usirudie. Akaenda nyumbani. Siku ya kwanza. Yaani akafanyiwa kama mara tatu. Alipoti polisi. Sasa huku Njombe vipi?
Sisi mabenki yanafanya na ulinzi wa kutosha kabisa, ila sisi hatuna ulinzi wa aina hiyo. Sasa nitaka nikuombe kama inawezekana utoe mwongozo na maelekezo kwamba wakala unayekuta kwamba anakidhi vigezo kabisa vya kisheria, mkamsaidia akapata silaha.
Napokuja kuomba msaada na mimi nakuwa nimefeli, nimeshindwa mimi kama mimi nategemea kupata msaada kutoka kwako. Sasa unakuta nakuja kuripoti, nakuja kutoa taarifa na changamoto, naambiwa labda sisi hapa kituo cha polisi hatuna gari yetu haina mafuta au gari yetu imetoka imeenda sehemu nyingine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mbopo kata ya Mabwepande jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasogezea huduma ya maji kwa haraka katika maeneo yao yote. Wamesema kwa sasa wanalazimika kutoka umbali mrefu kufuata maji kwa sababu mabomba yaliyosambazwa na DAWASA bado hayajafika kwenye maeneo yao. Hivyo wameiomba serikali kuharakisha mradi huo kufika katika maeneo yao ili waondokane na adha ya ukosefu wa maji.
Tuna kero kubwa ya maji katika eneo letu hili, lakini pia tunamshukuru Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunamshukuru mbunge wetu Askofu Gwajima kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya kwa kuweza kutupigania mpaka sasa eneo hili linaenda kuwekwa maji kilomita 23.
Tunapata changamoto kubwa sana, hususan tunaweza tukatoka usiku tunakwenda umbali mwingi kutafuta maji kwenye visima, yani kwenye mabwawa, na ukiangalia sasa hivi ni kiangazi, visima vimekauka. Kwa hiyo tunapata changamoto kuamka usiku sana, kuacha familia zetu. Hivyo basi tunaomba yani kwenye swala la maji tunaomba tufanye mchakato kama serikali, sisi tunafuatilia, lakini tunaomba DAWASA nao wafanye bidii kutuwekea hayo mabomba, maana tuna changamoto kubwa hususani ya maji.
Tumeletewa mabomba na mitaro kuchimbwa tangia 2022 mwezi wa pili mpaka leo hakuna dalili yoyote ya maji. Tunateseka kwa kweli sana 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 sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.